To a rather bizarre story now, a really bizarre one. A man in Kisumu's Kadongo village has found himself at his wits' end after paranormal activity started to occur in his homestead. Now, the middle-aged trader has had to contend with a snake that reappears at his house several times every day. And this is, he says, despite killing it and destroying its carcass. Fred Omulo has this very, very peculiar story.
Tobias Ogola has spent the last 4 nights sleeping in a lodging despite having a homestead and a warm bed that he can sleep in every night. The cause of his woes are slithering reptiles that keep appearing in his house as frequently as he kills them.
Sasa kutoka kwa boma tena, baada ya dakika 20 imeitwa tena, tena ingine imepatikana tena. Tukakuja tukasanana hapa nyumbani, tukamua tena, tena ikakuwa kubwa kushinda ile ya kwanza. Haya, ilikuwa kitu kama saa 9 hivi. Nikatoka saa 11 kwenda kwa barabara hapa, nikaitwa tena, tena ingine imepatikana tena.
His problem started last weekend after he insulted a friend while they were having a drink at the local watering hole.
Kuanzia siku hiyo ndio mimi naona maajabu kama hii mpaka sasa hii.
Mlikuwa mmekosana juu ya nini?
Nilikuwa tumekosana juu ya pombe tu. Baada ya kinywaji tu. Hakuniambia kile kitu saa hiyo. Ameenda tu kwa mama, akampatia mama yangu onyo, lazima nione. Na ndio mimi naona.
Mae pi mane ochwar koda luthe lwanda ruodh ngima gi Musa wuod Amiran. Odiochieng' ma kawuono.
All manner of interventions have failed, including fervent prayers from Agola's friends at the Roho Israel Church.
Imeamuka tena jioni kitu saa 12. Hasa vile ni saa hii nilitoka hapa nyumbani nienda karibu na baharini huko, jamaa akanipigia simu ati kuna ingine imeonekana tena. Sasa mimi nikashangaa nikuje. Sasa kuvile kukuja hapa sasa hii naona tu ni upepo. Haipatikani.
His tormentor even had the nerve to send an emissary with a message.
Amesikia watu wanataka kutoka, watu wa maombi wanataka kutoka, ameingia. Ati mimi naona hii nyoka hawezi enda. Lazima muombe hata saa 6 usiku, saa 3. Nikasikia, kumbe unajua mahali hii nyoka yatoka. Tukapigana hapa jana na yeye. Nikatoa yeye ndani na ngumi na kapiga hapa.
Having run out of options, Agola decided to publicize his travels today with the hope that someone with a more potent solution would turn up. But for now, he has to spend another night in a lodging as he waits for a way out.